Unaonekana ulikuwa umewafeva zaidi baada ya Dodoma kupata goli ambalo liliwazidi nyinyi, lakini mkaja mkapata comeback ya nguvu, lakini pia amewapa Yanga ushindi na ubingwa pia wa 29 katika ligi. Yapi maoni yako wewe kama mchezaji?
Nadhani kikubwa leo ilikuwa ushindi. Mechi ilikuwa ngumu tu, baada ya kufunga goli la kwanza, kipindi cha pili wamerudi wametongoza 2-1. Nadhani mechi ilikuwa ngumu kwa sababu tukidraw ilitaka kutuletea changamoto sana, kwa sababu siku za mbele tuna mechi ngumu sana. Kwa hiyo tulikuwa nataka tumalize ligi leo njoo kuangalia mbele yetu. Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ushindi leo na kwa kuchukua ubingwa msimu miwili mfululizo.
Kwa upande wako sasa kama mchezaji, watu wengi wanafikiria kile kiatu sasa cha mfungaji bora katika ligi kuu Tanzania bara, huenda kikakuendea wewe hapo kama mchezaji. Yapi maoni yako kwa mashabiki ambao wamekuwa wakikushangilia, lakini pia kwa magoli ambao umekuwa ukifunga?
Nadhani kwa timu ligi imemalizika leo, na kwangu mimi bado, kwa sababu bado mechi mbili Mbeya. Nadhani taenda kupambana na ule uwanja mgumu, tunaenda kucheza na timu mbili, alafu timu yenyewe tena ngumu kwenye ligi. Nadhani tutapambana, ndio niongezee tena magoli. Nataka nifike mbele nisimalize na 16. Kwa hiyo tutaendelea kupambana ndio kuongeza tena.
Tueleze furaha yako.
Bado mechi mbili, yani yoyote tafunga itatosha.
Fiston, nani amekuwa beki mgumu kwako msimu huu ukiangalia kwa timu pinzani ambao umekuwa ukicheza nao?
Naam. Sana sana mabeki wengi tu wakija kucheza na Yanga, wakimkaba Mayele, yani anafurahi kama sijafunga anafurahi. Siwezi kusema mmoja mbili tatu, kwa sababu mechi zote inakuwa ngumu kwangu. Yani najitahidi sana kufanya kazi yangu na wao wanafanya kazi za kwao.
Leo usiku mnasafiri kuelekea kule South Africa, labda cha kuwaambia wananchi?
Leo usiku tunasafiri alfajiri. Nadhani tunaenda kucheza mechi ya historiki ya timu yetu. Nadhani itakuwa mechi ngumu sana kwa sababu ile timu nzuri, mliwaona hapa tulicheza nao, na tunaenda kule kwenda kuhakikisha nchi yetu Tanzania na timu yetu. Kwa hiyo tunaenda kupambana njoo kurudi na ushindi hapa. Asanteni.